Msimu 2024 2025. Malcolm Zumbe mtoto wa refa kwa upande wa Young Africans. Ni taarifa gani ambazo zimetufikia hapa ili uweze kuwahabarisha wanamichezo pale na watazamaji wa Spoga Online?
Young Africans bwana, wao pia ujue watu wanaona kwamba Young Africans wako vizuri na pengine labda wanahitaji maboresho ya wachezaji wachache. Lakini tu taarifa ambazo zipo ni kwamba Yanga pia watafanya usajili mkubwa. Yaani pamoja na kwamba wana wachezaji wazuri lakini watafanya usajili mkubwa. Kwa maana ya kwamba
Kusema mkubwa manake wanatasajili zaidi ya wachezaji watano, manake wao wamekuwa na wamesema wanaweza kufanya tu maboresho kwa maana kuingiza maingizo machache kwa ajili ya kuongezea quality katika msimu ujao.
Ni kweli, unajua ukiongea hivyo watu wana relate na Simba, si ndio? Simba watafanya usajili wa wachezaji wengi ili kuweza kuboresha kikosi chao. Lakini Yanga watafanya usajili mkubwa. Simba watafanya usajili wa wachezaji wengi na wakubwa. Yanga watafanya usajili wa wachezaji wakubwa lakini sio wengi. Lakini watano wanafika. Kwa maana ya kwamba kuna wachezaji wataachwa na kuna wachezaji wengine wataingia. Wachezaji ambao wanaweza wakaondoka ndani ya Yanga: Gift Fred, Skudu Makudubela, Augustine Okrah, Zawadi Mauya. Hao ni wachezaji ambao wana asilimia kubwa ya kuondoka Yanga pamoja na Metacha Mnata. Hao ni wachezaji watano ambao wana asilimia kubwa ya kuweza kuondoka Yanga. Lakini kwa wachezaji ambao wanaweza wakaingia ndani ya Yanga, mmoja wapo ni Prince Mpumelelo Dube, ni Clatous Chota Chama, ni Philippe Kinzumbi. Lakini kuna wachezaji wengine ambao Yanga wanafanya nao mazungumzo ambao bado hawajamalizana nao.
Kama
Lakini kuna mchezaji kutoka Afrika Kusini, Khanyisa Mayo, toka Cape Town kama sijakosea, Khanyisa Mayo, mmoja kati ya wachezaji ambao Yanga wamekuwa wakiwafukuzia kwa muda mrefu. Dili la Yanga kumpata yule mchezaji linakwamisha kulingana na Khanyisa Mayo kuingia makubaliano na kampuni ya utengenezaji viatu na nguo Puma. Kampuni ya Puma inampa mkataba mkubwa na fedha nyingi. Imempa mkataba mkubwa lakini pia na fedha nyingi. Kwa hiyo kumhamisha katika ligi ya Afrika Kusini inakuwa ni ngumu kulingana na kwamba Puma wanafanya kazi kubwa sana kule Afrika Kusini, wameenea Afrika Kusini. Kama ambavyo nafahamu, makampuni ya nguo, makampuni ya viatu kwa upande wa Tanzania bado hayajaweza kuingia. Hatujaona mchezaji yeyote anayevalishwa na official hawa masponsor wa kutengeneza jezi, viatu kama Nike, Puma, Adidas, Vifaa vya michezo hatujaona.
Vifaa vya michezo hivi.
Kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho kinawakwamisha Young Africans kumpata Khanyisa Mayo. Lakini mchezaji mwenyewe yupo tayari kujiunga na Yanga, lakini changamoto inakuwa ni mkataba, na Yanga wanaona watatumia fedha kubwa sana, wakati pia usajili wenyewe pia bado wanakuwa kama wana sita sita kwa sababu ya matakwa ya mchezaji, lakini pia kulingana na ligi yetu. Kwa hiyo Khanyisa Mayo ni mmoja kati ya wachezaji ambao Young Africans wamekuwa wakimuhitaji na wanaangalia jinsi gani kama anaweza kumpata. Mchezaji mwingine anaitwa Cheve Honoya Tangana kutoka DR Congo, shilingi sita hiyo ya maana kabisa. Young Africans, moja kati ya vitu ambavyo kocha Miguel Gamondi amewaeleza msimu huu ni kuhakikisha kwamba uongozi wanampatia namba 6 mwingine wa maana ambaye ataweza kusaidiana na Khalid Aucho. Young Africans imepoteza matokeo dhidi ya Mamelodi wakiwa hawana namba 6 mbadala wa kumsaidia Khalid Aucho. Young Africans walipoteza mechi dhidi ya Azam FC, Khalid Aucho alikuwa hayupo, hakuna mtu mwingine wa kuweza kucheza namba 6 wa kuweza kuilink vizuri timu. Lakini pia Young Africans msimu uliopita wanacheza finali dhidi ya USM Alger, hawana namba 6 wa kuweza kuisaidia timu. Anacheza Sure Boy, unamwona kabisa Sure Boy ni mzuri kwenye kuhold, yani kushambulia, yani kupiga zile pasi. Ni holding midfielder au anaweza kuwa ni central midfielder lakini ambaye hana quality za defensive midfielder. Kuna kitu ambacho Yanga walistruggle nacho katika mechi muhimu ambazo pengine wangekuwa na namba 6 mwingine wa maana wangeweza kupata matokeo au ingeweza kuwasaidia. Anapoumia Khalid Aucho ndani ya Young Africans imekuwa ni kipengele kikubwa sana. Kwa hiyo uongozi wameshatambua hilo swala na walifanya makosa kuto kumsajili namba 6 mwingine wa maana ambaye angeweza kusaidiana na Khalid Aucho, pengine timu ambayo inahitaji kuweza kucheza katika mbinu zile za kujilinda zaidi. Yeah. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans mbadala wa Khalid Aucho anatafutwa, lakini pia anatafutwa winga mwingine wa kuweza kuchukua nafasi ya Khalid ya Augustine Okrah. Philippe Kinzumbi ndio mchezaji ambaye
Okrah ni kama amefeli, ameingia dirisha dogo lakini ameshindwa kupata nafasi.
Pamoja na majeraha, ukiweka na takwimu zake kwa pamoja, jinsi ambavyo ukichambua kusema amefeli ni lazima. Yaani ni sahihi kwamba mtu anaposema Augustine Okrah amefeli, amefeli. Unaweza kuona mchezaji kama Aubin Kramo. Aubin Kramo huwezi kusema amefeli ndani ya Simba kwa sababu hajacheza kabisa na ni majeruhi mpaka sasa hivi, si ndio? Okra kuna kipindi alipata nafasi, lakini kuna mechi ambazo alifanya vizuri kidogo, lakini kuna mechi mbili ambazo alichemka. Kwa hiyo huwezi kusema Kramo amefeli ndani ya Simba kwa sababu hajacheza kabisa, hajacheza ni hajapata nafasi ya kucheza. Okra kuna nafasi ambazo alipata nafasi za kucheza, lakini bado unaona aliweza kuwa anakaa jukwani. Lakini pia kuna utofauti mkubwa sana unapokuwa katika Yanga ya Nabi na Yanga ya kocha Miguel Gamondi. Unajua kocha Nabi alikuwa ni kocha ambaye anampa kila mchezaji nafasi ya kucheza. Lakini Gamondi ni kama kuna ana kikosi chake au
Kuna wachezaji hawajapata nafasi kabisa kama Dennis Nkane, dakika zote ukiziunganisha ambazo amecheza unapata dakika 40, maana yake amecheza 5, amecheza 2, amecheza 3.
Sasa utaona ni kwa kiasi gani ambapo kulikuwa kuna mechi ambazo angeweza kucheza chini ya Nabi, angecheza Dennis Nkane, angepata tu mechi. Kuna mechi ambazo Yanga ameshashinda magoli 4, 3 kwa bila, kwa nini usimpe nafasi mchezaji ambaye hajawahi kucheza hata dakika 40? Sasa wewe uwezekani leo hii Dennis Nkane anacheza yani msimu mzima anapata dakika 40. Yaani imekuwa ni changamoto, lakini yote kwa yote watu hawezi kukuelewa kwa sababu timu inapata ushindi, inapata matokeo. Sio shida zao tena hizo, kwa wananchi sio shida zao. Wachezaji hao, Dennis Nkane sikumweka katika orodha ya wachezaji ambao wanaondoka, lakini pia ni mchezaji ambaye pia anaondoka. Umenikumbusha baada ya kumtaja. Kwa hiyo ni wachezaji ambao pia wana nafasi ndogo sana ya kusalia ndani ya Young Africans. Lakini katika maeneo ambayo pengine ukiniuliza leo hii mimi beki mchawi, labda Yanga ni maeneo gani ambao wangefanya usajili wa kueleweka, basi mimi ningekutajia katika eneo hilo hilo la kiungo namba 6,
kiungo wa ukabaji,
kiungo ukabaji, lakini tena kiungo mwingine namba 8 wa kueleweka, Striker na striker.
striker.
Kwa hiyo hizo ndo nafasi ambazo Young Africans leo hii wakizisajili zitawasaidia msimu unaokuja. Wamekaribia kidogo mafanikio ya kuweza kufika nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wasichukue tena mchezaji ambaye anaweza eti leo hii labda asimweke benchi ya Aucho. Natamani kuona Yanga wanapata mchezaji ambaye atamweka benchi ya Aucho, yani uwezo wake ukawa mkubwa zaidi ya Aucho, uwezo wake ukawa mkubwa zaidi ya Guede, Mzize, labda pamoja na Musonda. Nataka ni wachezaji labda iwe hivyo. Lakini kama atakuwa ni winga basi awe bora zaidi kuliko Augustine Okrah.
Bana, shukrani sana mtoto wa Refa.
Pamoja sana.
Bana, huyo ni Marco Aurelius Mzumbe, mchambuzi wa masuala ya soka akitoa transfer update kuhusiana na wachezaji ambao wanatakiwa ndani ya kikosi cha Young Africans, na akieleza katika baadhi ya maeneo ambayo kwa mujibu wa ripoti ya kocha wa Young Africans Miguel Gamondi ambaye amewapa uongozi wa Young Africans kwamba katika maeneo gani waweze kufanya maboresho, basi naye ameweza kutupenyezea zile taarifa za wachezaji hao ambao wanaweza kutua. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Mwintu Brigado. Endelea kubaki hapo hapo upate update mbalimbali.